Huyu mtu in 3 years, unajua nasikia akisema ati mtu angaliwe track record yake. Mwai Kibaki alichaguliwa 2002, akatutengenezea free primary education. Uhuru Kenyatta akakuja 2013, day secondary school ikakuwa ni free. In 3 years Ruto ameharibu hiyo yote. Tunaongea leo, pesa ya capitation ya last year mashule haikupata. Mashule yote iko na madeni, maprincipal wamezima simu kwa sababu ya kusumbuliwa na suppliers. Tunaenda hii January hakuna pesa ya capitation. Minister anasema iko, Kasongo anasema iko. Kama hajapeana ya last year, ni ya mwaka huu atapeana tena? Hii ni serikali confused. Ile watoto wamemaliza grade 9, vijana amepita, anakuwa admitted shule ya day, yeye anatoka hapa Kiambu, anawekwa day school Kericho. Mtoto mwingine msichana amealikwa shule ya vijana. This is a totally confused government because the fish rots from the head. Huyu Kasongo is a confused person kwa sababu hakuna kazi anafanya, kazi yake ni kufanya deals na kutafuta pesa. Sasa hapa kwetu shule zetu Alliance, Mang'u, wapi, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na marks yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Alafu Kasongo anasema ati anataka kutupeleka Singapore. Sasa wewe Kasongo, kabla utupeleke Singapore, si ulipe pesa ya shule? Kabla utupeleke Singapore, si ulipe pending bills? Sasa hii Singapore ulisema watoto wapigwe risasi kwa mguu, hii ni Singapore gani?